Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na birthday. Leo ni siku ya birthday ya Mheshimiwa Rais wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ambapo leo bwana ni siku yake ya kuzaliwa na watu wengi sana wamemuwish happy birthday, na pia vile vile yeye mwenyewe pia amesherekea sherehe hiyo ya kuzaliwa kwake, ambapo amekata keki, ameimbiwa happy birthday, na pia vile vile ametoa historia fupi kuhusiana na maisha yake yeye na familia yake kwa ujumla, akiwa amedai kwamba yeye ni mtoto wa tatu katika familia ya takriban watoto 15. Hebu msikilize hapa mwenyewe Mheshimiwa Rais Samia Suluhu.
Samia Suluhu Hassan ni mtoto wa tatu kwenye familia ya watoto 15. 15 lakini mama wawili.
So hicho ndo kitu ambacho amezungumza Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kuhusiana na familia yake kwa ujumla, na ikiwa leo amefikisha umri wa miaka 62, ambapo imekuwa ni moja kati ya trending stories, ambapo ukipita hata katika baadhi ya shule kama vile kwa mfano shule ya Benjamin Mkapa Secondary School imesherehekea kumbukumbu ya kuzaliwa kwa Mheshimiwa Samia Suluhu, lakini pia vile vile alipata wageni pale ofisini kwake ambapo wamekuja kumletea keki na pia wamemuimbia wimbo wa happy birthday. Ni kitu cha kufurahisha, ni kitu cha furaha, ni kitu cha kuenjoy na kimewapendeza watu wengi sana. Hebu sikiliza hapa jinsi ilivyokuwa.
Sitaki kuona nakata bendera yangu.
Hayo ni maneno ya Mheshimiwa Samia Suluhu akiwa kipindi anakata keki, ni kwamba alikuwa hataki kukata keki upande ambao bendera ya Tanzania ilikuwa imechorwa. Yani katika keki ambayo amepelekewa Mheshimiwa Rais ni kwamba ilikuwa ina bendera ya Tanzania pale juu, hivyo basi akakwepa na kukata pembeni, hakupenda kukata katikati kwa sababu angeikata pia na bendera, kitu ambacho yeye hajakipendelea. Amedai kwamba anakata pembeni kwa sababu hataki kukata bendera ya nchi yake. So hicho ni kitu ambacho kimewavutia watu wengi sana na comment zimekuwa ni nyingi. Watu wengi sana wamekuwa wakimuishi birthday na vitu vingine kama hivyo. Ni moja kati ya vitu ambavyo tumeshuhudia kuviona siku hii ya leo. Ukumbuke tu ni kwamba leo ni siku ya tarehe 27 Januari, ndo siku ya kuzaliwa kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, na ametimiza umri wa takriban miaka 62. Na hapa unaweza ukasikiliza kipindi ambapo Mheshimiwa Samia Suluhu baada ya kukata keki alikuwa akiimbiwa wimbo wa Happy Birthday, kitu ambacho kiukweli pia kimevutia watu wengi sana.
Happy birthday to you. Happy birthday dear president. Happy birthday to you. Msinione sijui kukata, sitaki kuikata bendera. Sitaki kuikata bendera ndio maana. Esho, nataka kuuliza how old I am. Kijeba. Nimeshakula. Aha. Nimeshakula chumvi nyingi sana. Janet, si unaendelea? Kata.
So hivyo ndivyo tukio lilivyokuwa la ukataji keki pale ofisini mwa Mheshimiwa Rais wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Lakini moja kati ya vitu vingine ambavyo vimejitokeza ni kwamba Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan bwana, kulikuwa kuna sehemu ambapo kulikuwa kuna shughuli ya kiserikali ya kusaidia watu na vitu vingine kama hivyo, ambapo Mwijaku naye pia alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao walihudhuria katika sherehe hiyo au katika hafla hiyo ambayo ilitokea huko. Ni kwamba Mwijaku naye pia alikuwepo, ambapo kiukweli bwana Mheshimiwa Rais alipiga simu kuwapongeza katika harakati hizo za kujenga taifa, lakini pia vile vile alinotice kwamba Mwijaku naye pia yupo hapa. Ilikuwa ni sehemu ambayo kulikuwa kuna watoto ambao kidogo wana matatizo ya kusikia, wana ulemavu wa kusikia, walienda bwana kutoa msaada na vitu vingine kama hivyo. Basi moja kwa moja Mwijaku naye pia alikuwepo, alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walikuwepo pale. Basi moja kwa moja Mheshimiwa Samia Suluhu bwana alivyopiga simu kuwapongeza na kuzungumza nao, alishukuru watu ambao wamejitokeza katika swala hilo, lakini pia vile vile aliwataja watu wengi sana ikiwemo viongozi wa serikali, lakini alimtaja pia Mwijaku, kitu ambacho kinaonekana kwamba kilimkosha kweli kweli Mwijaku. Na Mwijaku alipiga kelele na kumshukuru sana, asante sana Mheshimiwa Rais, asante sana Mama Samia na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo Mwijaku bwana ameona kwamba ameheshimishwa kuwa noticed, yani kutajwa mpaka na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu. Ni kwamba hicho ni moja kati ya vitu ambavyo vimemkosha kweli kweli Mwijaku, akapiga kelele na kumshukuru Mheshimiwa Samia. Ni moja kati ya vitu ambavyo kiukweli vimefurahisha watu wengi sana. Nataka usikilize hapa jinsi mambo yalivyokuwa kipindi Mheshimiwa Samia Suluhu alipowapigia simu, na pia vile vile hapa chini kuna maneno ambayo Mwijaku pia ameandika kumshukuru Mheshimiwa Rais. Hebu msikilize hapa, sikiliza hapa jinsi tukio lilivyokuwa.
Shukrani pia ziende, shukrani pia ziende kwa ndugu yetu Mwijaku kwa kulipamba shughuli. Shukrani kwako Waziri wa Elimu kutoka ofisini kushiriki kwenye shughuli.
Asante sana Mheshimiwa Rais.
Shukrani pia ziende kwa ndugu yetu Mwijaku kwa kulipamba shughuli. Shukrani kwako Waziri wa Elimu kutoka ofisini kushiriki kwenye shughuli.
Asante sana Mheshimiwa Rais.
Shukrani.
So hicho ndio kitu ambacho kilichojitokeza hapo, na ambapo Mwijaku mwenyewe ameposti hiyo video na ameandika kwamba bwana asante. Amesema kwamba asante Mheshimiwa Rais, mimi na Mheshimiwa Waziri tumepokea shukrani kutoka kwa Rais. Asante Mungu, asante Mungu, asante sana Mama Samia Suluhu Hassan. Ameandika hivyo Mwijaku mwenyewe kumshukuru Rais Samia Suluhu. Tumemwona kwamba Mwijaku bwana, watu walikuwa wanamchukulia kama mtu ambaye mtu fulani hivi wa vituko mitandaoni, msemaji katika mitandao ya kijamii, lakini uwepo wake umekuwa noticed mpaka na Mheshimiwa Rais, hususan katika jambo hili ambalo amelifanya kwenda kutembelea shule ya watoto wenye matatizo ya ulemavu. So ukiwa kama mdau una maoni gani kuhusiana na hilo? Lakini pia vile vile hapa chini bwana ni kwamba watu bwana wamekuja kuweka maoni yao kumpongeza Mwijaku kwa kuwa noticed, yani kutambulika mpaka na Mheshimiwa Rais, kutambulika kwamba Mwijaku ni nani na anafanya nini. Basi ni kitu kizuri pia. So Petit Imani wa kuacha amesema kwamba kweli international. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana mama amelitafuta neno. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana kwa mtaji, okay, amesema kwamba bwana tunaposema Mwijaku ni mkubwa, kuna mtu anabisha. Mtu huyu amekuja kuuliza kwamba watu wanaposema kwamba Mwijaku ni mtu mkubwa, nani anayebisha? Na mambo ndo kama hivyo tunavyoyaona. Kuna mtu mwingine amesema, huyu hapa anaitwa Mo underscore Omari amesema kwamba bwana Insta yote imefurahi na kucheka leo. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Asi Yao 2525 ameweka emoji nyingi sana za kucheka, akasema kwamba leo tutakoma. Kuna mtu mwingine anasema kwamba kila mtu hapa amekuja kuweka mambo yake. Kuna mtu hapa anaitwa Lugano Wangama amesema kwamba bwana Baba Levo, Mwijaku anatambulika hadi na rais huku. Watu wamempa habari Baba Levo kwamba Mwijaku anatambulika mpaka na Madam President Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.